Wana wa Mbeya mjini, kwanza nimshukuru mwenyekiti na kumkaribisha mwenyekiti wetu wa taifa Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Karibu sana pamoja na delegation yako yote. Mbeya ndio hii, pamoja na kwamba kama alivyosema mwenyekiti Mwamigija tumepitia uvuli wa bonde la mauti, lakini Mbeya bado iko imara, Mbeya mjini bado iko imara kama unavyoiona. Sawa sawa. Hali ya miaka mitano iliyopita ilikuwa ngumu sana, na tunashukuru hata kwa hatua hii, kwa sababu wakati wa mwenda zake, kabla mwenda zake hajaenda zake, hata kufanya kikao kama hiki ilikuwa ni kosa la jinai. Sasa hivi tungekuwa tumeshapigwa mabomu hapa, lakini nashukuru hali inavyobadilika na tunapoendelea kupush mabadiliko, Mbeya mjini iko imara na iko tayari na ready kukimbizana na mwamko wa kisiasa kadri tunavyorudi kwenye majukwaa. Sasa mimi kwa hatua ya sasa leo sitakuwa mzungumzaji, kwa sababu kama walivyosema delegation ya mwenyekiti ina safari ndefu, lakini pia mwenyekiti anayo mengi ya kutueleza na kutuelekeza ambayo sisi kama Mbeya mjini inabidi tubaki nayo, tuyabebe na tuende kuyafanyia kazi. Baada ya ziara hii ya mwenyekiti litafuata baraza kuu. Bado nawahimiza wana Mbeya, jinsi tutakapokuwa involved, tutakapokuwa imara, tutakaposhiriki vizuri kwenye zoezi ambalo mwenyekiti anakuja kutufafanulia, ndivyo tutakapopata fursa ya kuwa wenyeji wa mkutano wa baraza kuu. Hakuna kitu kitatuendelea kutupa heshima Mbeya ndani ya Chadema kama hicho. Baada ya mwenyekiti kutoa maelekezo, tutakapotoka tukayafanyie kazi. Baada ya baraza kuu tutakutana kata kwa kata. Wao wamegawa jimbo, hawajagawa jimbo, Mbeya mjini, sijui Uyole, zote zinaenda kuwa mali ya Chadema. Na wasitegemee watatufanyia timing kama walivyotufanyia timing 2020, 2020. Maana walitufanyia timing, hata timing ya kufuata mawe yetu kwenye kona hatukupata tena, timing zetu Pretoria hatukupata tena. Sasa hatutaki kwenda huko. Kama alivyosema Mama Kiwanga, tutapushi tume huru, tutapushi katiba mpya ili kuhakikisha 2025 tunafika, basi uchaguzi unaenda kuwa huru na haki. Vinginevyo wataturudisha 2010, 2015, itabidi tukomae nao kimtaa, hakuna namna. Mbeya people!